Results for you. We will have a future we can be proud of, and we will prove.
Hamaki na hasira zimezuka mwishoni mwa wiki hapa Marekani, hasa upande wa chama cha Democratic, kufuatia tangazo la idara ya upelelezi na masuala ya jinai FBI kwamba inachunguza fungu jipya la barua pepe ambazo huenda zikahusiana na mtandao binafsi wa Hillary Clinton alipokuwa waziri wa mambo ya nje. Kwa upande mwingine, kampeni ya mgombea kiti cha rais wa chama cha Republican Donald Trump wamefurahia tangazo hilo la mkurugenzi wa FBI baada ya kumshambulia mwezi Julai aliposema anafunga uchunguzi dhidi ya Clinton na kwamba hakutenda uhalifu wote.
Information at the time. Although we did not find clear evidence that Secretary Clinton or her colleagues intended to violate laws governing the handling of classified information, there is evidence that they were extremely careless in their handling of very sensitive, highly classified information.
Ingawa hatujapata ushahidi ulio wazi kwamba Waziri Clinton na wenzake walikuwa na nia ya kusudi kuvunja sheria zinazohusiana na kushughulikia nyaraka za siri, lakini tunahisi alifanya uzembe mkubwa juu ya namna alivyozihifadhi.
Tukio hili ni lile linalofahamika katika kampeni za uchaguzi wa Marekani kama mastaajabu ya Oktoba ama October Surprise, ambapo linabadili kabisa mwelekeo wa uchaguzi. Mara nyingi anayeongoza anajikuta anapoteza ushindi wake kutokana na tukio hilo ambalo linaweza kuwa jambo lolote lile la kashfa ambalo linaloweza kumwangusha anayeongoza au kusababisha ushindani kuwa mkali zaidi. Wademokrat wameeleza mshangao na kutoamini yanayotokea. Hillary Clinton anamtaka atoe ushahidi kamili juu ya matamshi yake.
It's pretty strange to put something like that out right before
Ni ajabu kutangaza kitu kama hicho bila habari za kutosha muda mfupi kabla ya uchaguzi. Kwa hakika si jambo la ajabu, bali ni jambo ambalo halijawahi kutokea.
Right away, put it all out on the table, right?
Inakera kabisa. Tunatoa wito kwa mkurugenzi Comey atoe maelezo kamili sasa hivi na kutoa kila kitu hadharani.
Viongozi na wanachama wote wa chama cha Democratic mnamo mwisho wa wiki hii wamekuwa wakieleza mshangao wao na kulani hatua hiyo katika vyombo vya habari. Kwa upande wa Republican, hasa kampeni ya Donald Trump ilikuwa nafasi nzuri ya furaha kumshambulia Clinton.
A vote for Hillary is a vote to surrender our government. Public corruption, to public corruption, graft, cronyism that threatens the
Kura moja kwa Hillary ni kura ya kusalimisha serikali yetu kwa ulaji rushwa wa umma, ubadhirifu na upendeleo, mambo yanayotishia usalama wa katiba yetu.
Kellyanne Conway, meneja wa kampeni ya Donald Trump, akizungumza kipindi cha ABC News anasema
Kuna wingu la mara kwa mara la rushwa linalomfuata Hillary Clinton kila mahala, na kwa FBI kuchukua hatua kama hiyo siku 11 kabla ya uchaguzi, ina maana kuwa kuna kitu hapo.
barua hizo pepe zinazotajwa sasa zimegunduliwa katika uchunguzi tofauti wa FBI unaofanyiwa Anthony Weiner, aliyekuwa mume wa mshauri mkuu wa Clinton. Mkurugenzi wa FBI Comey amewafahamisha wabunge Ijumaa kuhusu kuwepo na barua mpya na idara yake inataka kuzichunguza. Wachambuzi wanasema inabidi kusubiri sasa uchunguzi wa maoni utakaotolewa hii leo na siku mbili zinazofuata kufahamu ikiwa hatua hii itabadilisha kwa kweli mwelekeo wa uchaguzi, kwani tayari kuna mamilioni wa Marekani ambao wameshapiga kura zao za mapema kote nchini, na uchunguzi wa mwisho wa Ijumaa unaonyesha kwamba ushindani umeanza kuwa mkali kabisa, wakati Clinton wiki iliyopita alikuwa anaongoza kwa asilimia 6 hadi 10 kwa wastani.